Yaani ukitafuta wenye shari ni viongozi, hiyo ni viongozi wa nchi, viongozi wa Uislamu, hiyo ni viongozi wa dini, ndio wenye shari. Lakini watukufu wa Kiislamu tu tunajitahidi kuwazania viongozi wa dini kheri. Leo tumeshapenda Kizungu na Kifaransa na Kiingereza, lugha za kina Aristotle, mpaka tunawachukia mashehe kuliko gesi tunavyochukia wale waliobobea kwenye kizungu. Mpaka mtu mmoja anasikia ananiambia, Sheikh, wewe unasema watu wa kizungu, wewe hujui kama dini ya Mungu aliiharibisha hapa nyumbani ni masheikh, bali ulimwenguni kote wenye kuharibisha dini ya Mungu ni hawa hawa wasomi wa dini. La ilaha illa Allah. Wa min al-ajaibi wal ajaibu jamma, maajabu yashakuwa mengi kweli. Wa in ta'jab fa'ajabun qawluhum, ukitaka kuona ajabu hii kauli ni ajabu. Innaha la ihda al-kubar, moja katika makubwa. Nikamwambia mashehe waliharibisha dini aje? Kama mashehe walipigania uongozi, hiyo si ubinadamu. Hata wewe unaweza kumuoa mwanamke mkagombana mkaachana. Kugombana na mwenzako ni ubinadamu, sio kuharibisha dini. Wenye kuharibisha dini wakubwa ni watu wenye walibobea kwenye kizungu, ndio waliharibisha dini wakubwa. Kwa ushahidi, ukitazama katika dini ya Kiislamu, wenye ambao tunajipiga kwenye kifua eti hawa ni wanafalsafa wa Kiislamu, na wenyewe walivumbua mambo huko Andalus, wakina Ibn Rushd, wakina Ibn Sina, wakina Al-Farabi na wengineo. Sheikh, utakutana ulama wa Kiislamu waliokufurisha, kwani kwa sababu ya kumwacha kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba na kufata kwao kauli za Aristotle na kina Socrates na wengineo katika wanafalsafa waliovuruga dunia na kusema uongo. Na ndio maana Al-Imamu Shafi'i rahimahullah anasema ujinga umezagaa kwa Waislamu na tofauti mbovu mbovu mbaya zimezagaa ni kuwao kuacha dini ya Kiislamu, kuacha ulimi wa Kiarabu, kutoheshimu maswahaba na ulamaa, kwenda kuheshimu lugha za kina Aristotle. Utasikia leo vijana wa kizungu leo, yani kuna video yangu moja nimetoa imezagaa, imeleta gumzo ulimwenguni. Nimepigiwa simu na vijana wengi wa kizungu. Kila akinipigia simu kijana au akinitumia audio, na azidi kubainikiwa kwamba ni kweli niliyoyasema, ni kweli niliyoyasema. Kwanza kijana kutafuta anakuzungumzia, unaona yeye na dini yake wako mbali. Ashajipiga kwenye kifua, anambia yeye ameshasoma vitabu vya falsafa na falsafa. Hata maswahaba, kisa cha kidogo cha maswahaba kinampiga chenga, anabadilisha badilisha majina. Si kama sikusahau ni kwenye dini kama ukusahau, lakini kwenye habari za kizungu uko mzuri mfasaha eti. Tazameni wanafunzi waliosoma masomo ya kizungu vyuo vikuu, wengi wao hawajui dini Sheikh, wana majanga hao, hawaheshimu mashekh. Mmoja wao ananitumia hoja, anaambia vitu vya maajabu, anaambia unajua kama filosofi wa kwanza ni Allah, Mtume Muhammad alikuwa ni filosofi mkubwa. Anaambia hiyo Sheikh, bila uoga Sheikh. Maswahaba walikuwa ni watu falsafa. Subhanallah. Ajui kwamba ulama wa sunna walikataa hata kumuita Allah kama iko, kusema Allah iko na akili, ulama wanakataa kwa sababu hilo likusibiti. Kumsifia Allah kama iko na akili halikusibiti. Lakini yeye anasubutu anasema Allah ndo filosofi wa kwanza. Tena amekasirika kweli huyo. Mtume Muhammad ndo filosofi wa kwanza. Hivi hiyo filosofi kwa anasema unaijua? Yeye anadhani kwamba filosofi ni akili. Kuwa na akili ndo filosofi. Ndio kisa anavyodhani yeye maskini. Kumbe kuna tofauti ya mtu kuwa na akili na kuwa mtu kuwa mwanafalsafa. Kuwa na akili ni jambo ambalo kila mtu alipewa na tunazidiana kiakili. Lakini wakikwambia falsafa, Wanakusudia ile falsafa ambayo imeanzilishwa na kina Aristo, wakina Socrates, wakina Aflatun. Unajua falsafa imeanza gaje? Falsafa imeanza maswali fulani wameyaweka. Mwanadamu alitoka wapi? Anaelekea wapi? Kwa nini yupo? Kwa nini hatakuwepo? Anapoenda anaenda wapi? Maswali kama haya ndio yani falsafa imeanzia hapo. Wakatengeneza vitu vya maajabu. Pakaja na Waislamu wakaipenda hiyo falsafa, wakanukuu vitabu vya wanafalsafa watu wa Greece, Yunani, wakaviweka kwenye Kiarabu. Waislamu na wenyewe wakapotea. Hii ndio falsafa, Sheikh. Msikilize. Unajua ulama wa Kiislamu katika elimu ya falsafa huko vipengele vitatu. Kuna watu ambao katika Uislamu siku vitabu vya wazungu vinatarjumiwa, walikubali kila maneno ya wanafalsafa, sema tu wakajaribu kubadilisha malengo kwenye baadhi ya maneno. Na sampuli ya pili ni watu ambao wamesema falsafa ni nzuri, hii ya wazungu ni nzuri, yenye tawafiki kitabu na sunna tunaikubali, yenye takhalifu tunaiacha, na wenyewe wakapotea. Wakaja sasa ulama wa sunna wakasema falsafa yote min bidaa ila nihaya batilun, kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni batil, yote ni batil. Hiyo ndio madhhabu ahli sunna wal jamaa. Sasa katika ulama ambao walisema falsafa ikiwa nzuri tuichukue, yupo al-Imam al-Ghazali Abu Hamid. Kuna neno lake aliwahi kusema ambalo tunaliona wanaruka nalo hawa wanafunzi wa kizungu. Video yangu ile wengi wamesema hili neno, ingawa hawakulisema kwa herufi, lakini liko sambamba. Alikuwa anasema eti al-mantiq huwa muqaddimatu al-ulum kulliha wa man la yuhitu bihi fala thiqata lahu bima'lumihi asla. Eti falsafa, mantiq ndiyo utangulizi wa elimu. Mtu mwenye hakusoma mantiq na falsafa wala usiamini elimu yake. Hii kaida tunaiona kwa vijana waliosoma kizungu wa kusoma dini. Hawa wakubali mashekhe, hasa uwe shehe hujui Kifaransa, Kiingereza. Hawajui kama Uingereza pako uenda wazimu anakijua Kiingereza vizuri. Maanake ule mwenda wazimu wa Uingereza kwa sababu anajua Kiingereza anamshinda shekhe eti. Hawajui kama Ufaransa pako uenda wazimu, machengaladhi wanasema Kifaransa wakitapika. Maanake yule mwenda wazimu wa Ufaransa ni bora kuliko shekhe, si ndio hivyo? Wallahi hii kaida kana kwamba ni saa, yani maanake watu tumeishikilia. Mtu mwenye hakusoma kizungu huyo sio shehe. Hamjasikia hayo maneno? Hata ule ugomvi huko wanapigania pigania uongozi. Utaona watu wengi wanakataa kuchagua mashekhe eti hatutaka mtu wa shekhe wa kizungu. Shekhe akikusanya kizungu na dini ndio anakuwa shekhe wa ukweli. Nani akwambia hivyo wewe? Sikiliza ulama jinsi wanavyomjibu Al-Imam Al-Ghazali. Hadha mardudun idh kullu sahihu adh-dhihn mantiqi bil-tab' wa kam min imamin ma rafa bil-mantiq ra'san wala bana alayhi fi shay'in min tasarrufatihi assa. Sema maneno sio sahihi hata kidogo. Eti mpaka shehe asome kizungu sio sahihi abadan. Ni maimamu wangapi ambao asema kila mtu mwenye akili yake safi huyo anakuwa ni mtu ambaye yuko sawa. Ni maimamu wangapi ambao hawajui hata hiyo elimu ya falsafa, hawamjui hata kina, hawajui au kina Aristo, hawajui kina Socrates, lakini ni maimamu wakubwa. Ulama wanaendelea wanasema eti falsafa ama masomo ya kizungu ya kubobea kule mnafika kule mbali, hujasoma dini yako, la yahtaju ilayhi thaki, mtu akiwa na akili yake safi hayahitaji aslan, wala yantafi'u bihi albalid, hata mtu akiwa ni mjinga hahitaji. Wa kathirun min qadayahu la tasluh, na bahthi nyingi za kizungu hazifai, hasa ukitazama kwenye nyanja ya uungu.
Waqad kana sababan fi ifsadi aqliyati kathir min alulama wa inhirafihim an manhaji an-nubuwa. Elimu ya falsafa ilikuwa ni sababu ya kuharibisha akili za ulamaa wengi na kupinda ulamaa. Acha watu wa kawaida, ulamaa wengi ambao walijitia kupiga jicho kwenye falsafa walipinda, wakaacha njia tariqatu salafi almashhud lahum bil khairiyya ala lisani man la yantiqu anil hawa, wakapinda kabisa. Al-Imamu Dhahabi alitengenezea vipondo hiyo, na ndio maana ulamaa wanasema hili neno kwa Islam. Watu wenye wanapenda masomo ya kizungu walinukuu vizuri, wamenichokoza. Sasa tuko pamoja nao, inna lahum bil mirsad, hatuwaachi. Sikia si ulama nakwambia, la yajuzu lishtighalu bil falsafa illa liman arada bayana dalal al falasifa ma'a al hadhar al shadid wa bi'adami at-tamakkuni min al-ulum ash-shar'iyya wa ba'da at-tamakkuni min al-ulum ash-shar'iyya. Haijuzu kujishughulisha na falsafa. Na ukiingia kwenye kizungu hasa ukafika kule mbali kwenye vyuo vikuu, ni lazima utaionja na utaimeza falsafa. Haijuzu la maana kwamba haijuzu kusoma falsafa isipokuwa labda uisome kwa kutaka kubainisha upotovu wake, tena umejitahadhari kwa kujitahadhari kukubwa baada ya we kubobea kwenye elimu za kisheria wal aqaid as-sahiha, na akida sahihi. Sisi tunafundishaga akida kila siku ya Jumatatu. Ukizisema kwa wanafunzi wanasoma kizungu na kisa wanasoma ile falsafa, wanaanza kunyanyua kwa kuweka juu ya mabati, wengine wakakupitia kwenye kostra za nyumba, tundu la sindano wakakupitisha kwa hasira. Wa hatta baada tahsili kulli hadha falaslam al-ibtiad, hata ukiwa na elimu kubwa ukitaka kujisalimisha chana na hizo elimu za falsafa. Ibn al-Arabi anasema mwalimu wake alikuwa ni Ghazali. Sheikhuna Abu Hamid al-Ghazali ibtala al-falasifa faarada an yataqayyaha au an yataqayyahum fama istata'a. Abu Hamid al-Ghazali amethubutu kunywa elimu ya falsafa, akaimeza, akataka kuitapika, ikamkoromea, haikutoka. Huyo ni Abu Hamid pamoja na akili zake zote. Eti ya falsafa ni nzuri, mimi nitasoma falsafa, mimi nasomaga vitabu vya falsafa. Je, Qur'an ushaimaliza yote? Ushawahi kuipitia Qur'an yote tafsiri ya Kiswahili basi? Ushawahi? Madarasa unafuata? Ufuate. Kwa Islam tumalizie darasa letu la leo hapo. Tutaendelea inshallah siku zingine. Tumesimamia hapo lakini tulikuwa tumemaliza hii hadithi. Wa idha kana umaraukum shirarakum, ikiwa viongozi wenu watakuwa ni washari. Kwa hiyo tunadhania mashekhe kheri wanapofanya kosa tulishikilie kama ni lidogo, likiwa likubwa tunasihiane. Wa aghniyaukum bukhalaakum, siku matajiri wenu watakuwa ni mabakhili. Wa umaraukum wa umurukum ila nisaikum, na siku mambo yenu yatakuwa ni kwa wanawake zenu. Kuna watu wako hivyo, yani kila kitu ni mwanamke wake. Bwana wewe kufanya kitu, hauwezi ukafanya kitu chako, kila kitu ni mwanamke. Yani hawezi kufanya kitu mpaka amshirikishe mke wake. Huyu ni upungufu Sheikh, atakurudisha nyuma. Wewe unakuwa kama Tom na yeye anakuwa kama Jerry. Fa batnu al-ardi khairun lakum min dhahriha, siku mtaona mambo yenu yote ni wanawake zenu, basi tumbo la ardhi kwenu ni bora kuliko mgongo. Bora mfe, bora mfe. Kuna mambo mengine unapitisha we mwenyewe, sio mpaka upigwe jeki na mke wako. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, hadithi dhaifun, si sahihi, matamshi yake si sahihi. Akhrajahu Tirmidhi, ameandika Tirmidhi 2266, wadhaafahu al-Albani fi dha'if al-Jami', kaidhafisha Sheikh al-Albani fi dha'if al-Jami' 6000 au 646. Pamoja na kuwa ni dhaifu, lakini maana yake bila shaka ni sahihi, kwa sababu inapendekezwa sana. Haya mambo yote yanapendekezwa, yote yanapendekezwa, hasa ile la mwisho, kila kitu naweka kwa mke wako. Kama Adam mzee wetu katolewa peponi, sababu kuu ni mke wake. Wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qala in istata'ta an taj'ala kanzaka haythu la yakuluhu as-sus wala tanaluhu lusus faf'al bisadaqa. Ibn Mas'ud anatoa nasaha yake ya mwisho, anasema ukiweza kuweka limbikizo la mali yako sehemu ambapo mali yako haitaliwa na mdudu mchwa wala haitoguswa na mwizi, toa sadaka. Yaani uko na mali yako hautaki uiweke sehemu italiwa na midudu. Mathalan ukiweka stock nakuja midudu na kula. Sasa wewe ukitaka kuweka stock yako sehemu hakuna midudu, toa sadaka. Ukitaka kuweka mali yako sehemu hakuna mwizi, kama mathalan kwenye benki vile, kuna wakati hela yako inaenda inanyofolewa kidogo kidogo, ukiacha siku nyingi na kuisha, au wakati benki naomba. Ukitaka kuweka sehemu ambapo hamna majanga hayo, weka kwa Allah. Ma indakum yanfadu ma inda Allahi baq, yenye mnayo nyinyi yanakwisha na yako kwa Allah yanabaki. Na mtuache mlango maswali madogo, karibuni. Wallahu a'lam.